Lakini si unajua mambo ya waganga kaka.
Ah, huyo chuma hicho anafaa chuma. Hicho chuma. Hivyo amenipa pesa hizi hapa. Umesikia? Hizi pesa amenipa. Akanambia, Msisili, wewe huna ndugu wa kike? Nikamwambia nayo. Basi kama unaye ndugu wa kike mpe hizi pesa. Nikamwambia naye dada yangu baba moja mama moja, nanyonya mia nanyonya yeye. Si ndio yeye?
Kabisa. Hujakosea.
Akasema basi huyu ndo anafaa mpe hizi hela. Lakini hela hizi sio azitumie aka. Unapofika mule msimu wa mvua tumashika ile. Basi ndiye anazimwaga baba. Usizitumie Msisili wewe wala huyo dadako.
Kwa hiyo hizo pesa nipite kuzimwaga mwaga.
Unazimwaga mwaga. Ndio masharti yake tusitumie. Kasema Msisili ukizitumia wewe au huyo dada yako, umauti kwangu umauti kwako. Na akiokota hata mwanao au mwanao huyo dada yako, umauti kwangu umauti kwako, au umauti huyo atakayokota. Sasa dada, hizi pesa unapofika msimu wa mvua tu uzimwage baba. Basi ukifanikisha hivyo mimi tayari nishakuwa tajiri.
Sasa kuzimwaga alafu ndio inakuwaje sasa?
Ndio anavyoniambia yeye, hizi hela zenyewe mimi nakwambia dadangu zimekuja kaa upepo tu. Nimezistukia kwenye kiburi. Si unajua tena mambo ya waganga. Sasa mimi dada yangu ndio wewe, nimekuletea hizi pesa. Hizi pesa unapofika msimu wewe zimwage tu mwa. Mimi sasa hivi nitakuwa tajiri. Hivyo unataka tuishi maisha kama haya?
Sipendi. Ila sasa ndio cha kuniambia pesa zenyewe ndio umwage alafu ndio inakuwaje? Kwa hiyo sio hizi utakazotajirika. Sio nyingine.
Hizo nyingine hizi ndo nizimwage. Kanipa yeye kwani zangu na wewe dada kama hata bwana zangu. Haya dada, mimi nakwenda zangu.
Kwa hiyo yani hata 10,000 ni.
Hata sumni usitumie humu ndani, ukitumia tu umeniua dadangu, hivyo tena una kaka utaniua. Haya, mimi nakwenda zangu.
Haya. Lakini
Wewe ndio maana nakuamini dadangu wewe.
ndio hivyo hivyo.
Umekuwa ziweke vizuri basi dada, unaona.
Sio naziweka.
Haya, mimi nakwenda zangu.
Haya.
Nisalimie shemeji.
Haya, asante.
Yes.
Kwanza niwape hongera kwa kazi ambayo mliokuwa mmenifanyia. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba nyinyi ni wachapakazi ambao wenye kukamilika.
Sawa sawa.
Yaani mnaonekana nyinyi ni wachapakazi mno. Yaani nawapa hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Na isitoshe kwamba kuna kazi nyingine nahitaji niwagee either kwa kesho. Kuna pesa nahitaji niwapatie wote. Sawa eh? Ila na Ligodon, the way ulivyo nahitaji uwe smart zaidi.
Naam.
Lakini nahitaji kidogo upitie pale saluni ili uweze kwenda kutoa toa kidogo nywele ujiweke smart.
Haina tabu hiyo. Haina tabu.
Si unajua ofisi za watu bwana.
Kama kawaida.
Unaweza ukaingia kule ukaulizwa kwamba huyu mfanyikazi wa nani? Mfanyikazi wa Taza huyu. Basi kidogo napata hata mimi sifa. Ila kuna kazi nyingine ambayo nahitaji mimi niongee kama nilivyokuambia mwanzo.
Ndio.
Kwa kesho nahitaji niwapatie pesa pamoja na huo mzigo.
Ndio.
Nitawaelekeza sehemu ambayo ilipo.
Ofisi ilipo pamoja na wagea na gari yangu ili muweze kukamilisha hapa na pale. Si mnaelewa wenyewe wenyewe.
Sawa sawa.
Ila sitawatenga. Nahitaji muwe pamoja.
Sawa.
Kwamba sio kwamba wewe unaenda peke yako na huyu anaenda peke yake. Hapana.
Sawa sawa.
Nahitaji muwe pamoja. Sawa jamani.
Sawa sawa.
Labda sijui nina lolote, labda ushauri au labda nakusikilizeni.
Mimi naweza nikasema vipi? Tuombe Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo, unasemaje Mwanigita?
Sina mengi ya kuongea ila kikubwa ni kupongeza tu. Na kupongeza sana. Unajua ni wachache sana ambao wanajali wafanyakazi wao kiasi hiki. Ila nakupongeza kwa sababu unaonyesha moyo wa kujali, unawajali wafanyakazi wako. I mean, sina la kusema. Hongera sana yani. Hongera na shukrani sana.
Okay. Hamna tabu, hamna tabu. Basi sawa, miacha niwaache jamani. Kuna sehemu napitia. Mjisikieni mko huru, hapa ni kwenu tena.
Haina tabu.
Haina shaka, tunakuruhusu.
Au sio? Okay basi, baadaye.
Haya. Mwanangu, ngoja nikafute mwamvuli. Si umeona hali ya hewa juu?
Wewe na lote kishenzi rafiki yangu. Sema nini? Tia mishe usiuweke wala nini, si unajua mwani tena.
Nitakukuta stendi.
Tia mishe sasa tunaenda kuruka. Kasanga.